Juu katika uzao wangu tulikuwa tunazaa vizuri sana, tulikuwa tunamatchiana, niko na watoto watatu na wameachana miaka 3 3. Sasa tangu hapo mzee akaniambia nataka mtoto mwingine. Nimejaribu, nimejaribu, nimekunywa dawa zote za kienyeji, mara za kuosha tumbo, lakini kama imeshindikana. Sielewi shida iko wapi. Na nikienda hadi OC hawaoni ugonjwa.
So kama kwa mfano, yes. Yes.
Oi, Mungu wangu.
Look at this.
Guy.
Look at this. Look at this.
Kai. Ati?
Yes.
Kai.
Look at this. Nilikuambia msichana wako kuna vitu amefanya kwa huyu mama.
Eh? Guy, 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 guy.
Look at this.
Lisa. Guy.
This is a snake.
Oh, Jesus.
Hii ni nyoka, angalia.
Guy, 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 Jesus.
Na mnasema kuwa hakuna
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Malizi, umkataze mtoto wako.
Mm. Mm.
Hata tumia mzee wangu vile anafikiria.
Eh.
Eh.
Na sasa kama sasa for example sasa hata na kama sasa akikataa.
Kama atamkubali mzee wangu na anamtaka, ni akubalie amzalie.
Mm.
Na nijue tuko wawili. Lakini mimi sitapenda pesa za mzee wangu zinatumika huku, zinatumika, hiyo ni quest.
Mm. Ni sawa.
Na ukae ukijua ile ni mzee wangu wa ndoa. Alikula kiapo.
Sikiza, sikiza Mama Liz nikwambie.
Mm. Mm.
Nimekuuliza mara ngapi saa hii kuwa uko tayari kuanga kushuhudia mambo ambao binti yako amefanyia huyu, uko tayari.
Mara 7. Yeah. Mi niko tayari. Yes.
Sasa nataka nikuambie hivi.
Mm.
Msichana wako kuna mambo ambao anajihusisha ambao ni mambo mazito.
Mm.
Na katika hayo mambo yamechangia huyu vile leo hii tunavyoongea hivi.
Mm. Eh.
Ametafuta mtoto, mtoto wako ako na 7 ama 8.
8 years. 8 years wa mwisho.
Umesikia?
8 years.
Mtoto wake wa mwisho ako na 8 years.
Mhm. Mhm.
From then wamejaribu kutafuta mtoto na mzee hawajazaa mtoto hadi leo hii.
Mm. Mm. Hawapati. Mm. Mm.
Na muhusika mkuu, pole sana kwa sababu imebidi sasa nikufafanulie na nikueleze, muhusika mkuu anayehusika kwa haya mambo yote ni binti yako.
Mm. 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 Wa? Wa? Hey, yeah.
Umenielewa?
Naelewa. Kai. Mm.
Anayehusika na haya maneno, huyu kutopata mtoto ambaye wametafuta kwa hiyo muda wote, Liz anachangia ndani.
Mm. Ni Lisa. Kai.
Kwa sababu kuna mahali alienda akaambiwa, ukitaka sana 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 huyu mzee akupende,
Mm.
shika tumbo ya huyu mama asiweze kuzaa.
Yeah. Wa?
Then mind ya yule mzee ikakuwa diverted kutoka kwa huyu ikaingia kwa Liz.
Hai. Uh-huh. Mhm. Wa? Ah.
Kwa sababu lengo kuu huyu mama asipopata mimba, kwa sababu huyu mzee alikuwa anatamani mtoto mwingine.
Kai. Mungu wangu.
Sasa alipofanya yale, huyu mawazo ya yule sasa akawa sasa ana focus kwa yule.
Mm. Eh. We?
Hiyo imechangia pia kutotaka huyu aje huku Kenya, kwa sababu hata kuja kwa huyu mzee hakuwa anachangia, hakuwa anataka kabisa.
Eh. Uh-huh. Eh. Kai, ati?
Sasa katika huo utaratibu
Mhm.
ndio ujue huyu binti vitu anazofanya si mambo mazuri, na pia kuna mahali huyu binti mahali anaelekea, wewe mwenyewe atakuja kugeuka huyu msichana wako.
Mm. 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 Ati? Guy. Lisa.
Kuna mahali atafika kugeuke, kwa sababu sasa unajua hii fimbo ya Musa huwa idanganyi, na siku zote hii fimbo inaregesha haki.
Guy, mi mama yake. Eh. Eh. Mungu wangu.
Siku zote hii fimbo iliyogawanya bahari, wana wa Israeli wakapita, ikisha ingia mahali huwa inafungua.
Mm. Eh. Yes. What?
Sasa imeanza kufungua.
Mm.
Yale mambo ambao huyu binti ameyafanya yakifika mwisho pande hii, huyu binti atakugeukia.
Mm. Mhm. Wa? Ati? Mtoto wangu. He. Hey.
Huyu binti atafanya nini?
Atanigeukia.
Takugeukia.
Atakugeukia na hautakubali kuwa ni binti yako.
Guy.
Kwa sasa kula, kunywa, starehe, cheka, lakini kilio chaja.
Wa? Guy. Wa?
Nielezee kuhusu hii miaka 9, miaka 8. Safari yako ya kutafuta mtoto miaka 8 imekuwa aje?
Ni nini ilifanyika hadi ikafikia vile?
Siwezi elewa juu katika uzao wangu tulikuwa tunazaa vizuri sana. Tulikuwa tunamechiana, niko na watoto watatu na wameachana miaka 3 3. Sasa tangu hapo mzee akaniambia nataka mtoto mwingine. Nimejaribu, nimejaribu, nimekunywa dawa zote za kienyeji, mara za kuosha tumbo, lakini kama imeshindikana. Sielewi shida iko wapi. Na nikienda hadi OC hawaoni ugonjwa.
So kama kwa mfano umesema kuwa watoto wako wameachana na miaka 3 3. Kwa hivyo tuseme miaka 5 ndio umetafuta mtoto.
Miaka 5 ndio nimetafuta mtoto.
Sijui kama unanielewa hapo hivi.
Na hiyo miaka 5 na shuku ndio yenye mzee alikuwa ameanza urafiki na huyu.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Oh, kwa hiyo miaka 5 nashuku ndio mzee alikuwa ameanza urafiki na huyu msichana.
Ndio hapa hapo mabadiliko ilianzia.
So kutoka hapo mmetafuta mtoto, mjapata.
Hatujapata. Na bado ni kisirani.
Na mzee anasema nini kuhusu hiyo sasa?
For now ananiita majina, mara ng'ombe asiyezaa, mara yani majina zile zenye hata mimi siwezi elewa.
Ng'ombe asiyozaa.
Unaona? Amesahau kuwa kuko na watoto?
Anasahau kuwa kuna watoto umemzalia pale watatu.
Ehe.
Lakini kwa sababu ya kutafuta mtoto wa nne imefikia mahali wewe ni ng'ombe asiyozaa.
4. Naitwa majina.
Umesikia hiyo?
We?
Na muhusika mkuu akiwa nani?
Hey, ni mtoto wangu.
Mtoto wako.
Lisa, kai. Kai Mungu wangu. Kai. We, ni sawa daktari.
Kwa huo utaratibu, hiyo miaka 5, challenges za maisha yako ya ndoa zimekuwaje?
We?
Kwa sababu naona hapa kuna kufurugana, kuna wakati hata umefukuzwa ukakaa wiki nzima hamko pamoja.
Zimekuwa hizo tu. Mzee hanisikizi, kichapo kila mara, dharau zimekuwa mingi. Alafu sielewi shida iko wapi juu mimi mwenyewe hadi kubleed continuously. Sielewi ni kizazi niliharibiwa, siwezi elewa hapo. Lakini mimi na mzee hatuna amani kabisa.
Mtajua ni nini inaendelea. Unajua hii fimbo huwa ni fimbo ambao ina uregesho. Unasema binti wako yuko sawa kabisa.
Nako sawa.
Hebu inuka kidogo tu. Piga magoti hapa kidogo. Piga tu magoti. Shika hii fimbo. Shika fimbo na mikono miwili. Yes. Na mikono miwili, kufunga macho yako. Nataka tufanye jambo ambalo ni la imani. Tulia kwa huo utaratibu. Kuna jambo Mungu anataka kutuonyesha. Kuna mambo ambao huyu binti ameyafanya katika maisha yako, na kuna kitu ambao naonyeshwa umebeba mimba ambao sio mimba. Yes. Yes. Umebeba mimba ambao ni ya kisasi cha nyoka.
Hey.
Kisasi hiki ni ile kisasi ambacho kinachoangamiza binadamu, adui mkubwa wa binadamu, adui anayeangamiza binadamu, adui ambaye ni shetani mkuu. Huyu binti aliamrishwa achukue kile kitu akaweka kwa maji, akapatia Marcus akakunywa. Kutoka hapo hicho kitu kikapandwa ndani yako. Muhusika mkuu alitumika ni Marcus. Sijui ni kitu aina gani, lakini kwa uwepo na fimbo ya Musa, nitakapomaliza haya maombi tutaonyeshwa ni nini ambacho kilitendeka. Kwa utaratibu huo akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Mungu mkuu usiyeshindwa, Mungu wa Ana. Tazama Penina yale ambao alimfanyia Ana.
Akawa anamcheka katika 1 Samuel verse 1. Tunaposoma kifungo hicho kinaturudisha na kinatupatia yale mambo ambao yanafanywa katika maisha ya binadamu, wale watu ambao hawapati watoto vile ambavyo wanavyochekwa. Lakini kwa utaratibu huu, Mungu mkuu, nimeshuka nikitafuta uso wako kama vile ambao umenituma nikitumia fimbo hii ya Musa ambao ni mwelekeo mzito. Mungu mkuu, nenda ukafanye jambo, nenda ukafanye jambo, na tuweze kujua ni kipi ambacho kilichotendwa katika maisha ya huyu mama. Tazama uzao wake umeweza kutekwa, lakini kwa ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho, Mungu mkuu, hakuna siku giza na mwangaza zimeandamana. Lazima giza liwe usiku, mwangaza uwe mchana. Kwa utaratibu huu ninaenda kutawanya giza kutoka kwa mwangaza, mwangaza kutoka kwa giza. Yale yote ambayo yaliyotendwa kinyume na matarajio ya huyu mama, ninaenda kuyafungua. Transfusion, every demonic evil satanic, majini maimuna, majini ya usimu, majini yanayochanganya binadamu, yanayoteka watu kinyume na matarajio wasiopenda.
The name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la
Mungu mkuu, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo, ili Mungu mkuu ujidhihirishe katikati ya our enemies.
Yesu.
Wazi iweze kutendeka, haki iweze kutendeka. Kama vile Farao aliamuru watoto wa kiume wote waweze kuuliwa, lakini ukamsimamisha mtu ambaye alikuja kuokoa wana wa Israeli. Na mbele yako Mungu mkuu, tukitumia fimbo ambayo iliyotumika huo wakati, ninaregesha na kutoa mazinga umbwe na yote ambayo yamewekwa kwa huyu mama, kwa mamlaka na nguvu za Mwenyezi Mungu nilizopewa nikitumia fimbo hii, ninaamuru kuanzia saa hii na hata kuendelea, wacha mambo mazito yakadhihirike ndani yake.
In the name of Jesus. Ndio Baba.
Asante kwa sababu unaenda kutenda.
Ndio Yesu.
Naleta confusion ambao ni ya kuchanganyikiwa, every evil things ambazo zimepandwa ndani yake ninazing'oa kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Jesus Christ. Oh Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninang'oa na kumregesha mume wake, ninang'oa na kuregesha nguvu zote ambazo zilizotumwa ndani yake, ambazo zimetumwa kinyume na matarajio ya huyu mama.
In the name of Jesus. Ndio Yesu.
Nina reverse every negativity evils, nina reverse mali ambazo zilitoka zirudi kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Oh Yesu.
Mungu mkuu, tenda, fanya miujiza, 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 tenda, fanya miujiza.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Oi, tumbo. Tumbo yangu.
Yes. Yes.
Oi, tumbo.
Yes.
Oi, tumbo.
Yes.
Oi, tumbo.
Toka, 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 changanyika.
Tumbo yangu. Tumbo yangu.
Spirit of confusion iliyopandwa.
Oi, tumbo. Oi, tumbo. Oi, daktari.
Spirit of confusion.
Oi, daktari.
Spirit of confusion.
Oi, tumbo. Oi.
Spirit of confusion.
Oi, tumbo langu.
Spirit of confusion.
Oi, tumbo langu.
Spirit of confusion. Spirit of confusion.
Oi.
Spirit.
Oi.
Spirit. Spirit.
Oi.
Spirit. Spirit. Ndio hiyo.
Oi, daktari.
Ndio hiyo. Spirit.
Oi, tumbo.
Spirit. Spirit.
Oi.
Spirit. Spirit.
Oh, mama.
Spirit. Toa.
Oi, mama.
Toa. Ndio hiyo. Angalia. Ndio hiyo.
Oi, mama.
Ndio hiyo. Angalia. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Oi, tumbo yangu.
You see?
Oi, tumbo yangu. Oi, mama. Oi. Oi.
This. Look at this.
Yote. Kai.
Jesus.
Yes. Yes.
Guy.
Yes. Yes.
Oi, Mungu wangu.
Look at this.
Guy.
Look at this. Look at this.
Guy. Ati?
Yes.
Guy.
Look at this. Nilikuambia msichana wako kuna vitu amefanya kwa huyu mama.
Eh? Guy, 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 guy.
Look at this.
Lisa. Guy.
This is a snake.
Oh, Jesus.
Hii ni nyoka, angalia.
Guy, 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 Jesus.
Na mnasema kuwa hakuna uchawi.
Eh?
Wacha nieleze watu tu, watu waweze kuelewa.
Guy.
Look at this.
Guy.
Look at this.
What?
Look at this.
Jesus.
Look at this.
Jesus.
Look at this.
What? Jesus.
Look at this.
Hey, God.
Angalia.
Oh my God.
Look at this.
Guy.
Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa.
Guy. Lila sana.
Yes. Look at this.
Guy. Ninatembea.
Look at this. Look at this.
Guy.
Angalia yuyo.
Guy, Lisa amefanya makosa guy.
Unaona?
Aje, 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 aje. Guy, mtoto wangu ameenda huko.
Katika uwepo niliopewa ninakuamuru kuanzia saa hii kuwa na utulivu, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu.
Jesus. Guy, Jesus, Jesus.
Akafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba akastarehe.
Guy, Jesus, Jesus. Jesus.
Ninakupatia utulivu, ninakupatia utulivu. Yes. Nakupa utulivu sasa. Yes. Yes.
Jesus.
Look at this. It's alive, no? Na watu mnaambiwa, mkiambiwa uchawi hupo na hizi vitu, sawa sawa.
Guy, mimi sikujua kama mtoto wangu anaweza fanya kitu kama hii.
Yes.
Guy, mimi sijajua kabisa kama anaweza fanya kitu kama hiyo.
Naona? You see?
Guy.
Something moving.
Jesus, guy.
Yeah. Tulia hivyo.
What?
Wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa.
What? What?
Ninaamuru utakatifu ndani ya huu mwili. Ninaleta utulivu ndani ya huu mwili. Mungu mkuu, tumeaibisha shetani. Tazama watoto wako, vitu ambao wanatembea zikiwa ndani ya tumbo. Tazama, look at this. Look at this. These are demonic evil things ambazo zinatumwa na binadamu kwa sababu ya pesa. Eh? You see? You see?
Nimeona. Guy.
Eh? You see?
Jesus.
Eh?
We, mimi sikujua kama Lisa anaweza fanya hivi.
So nikikueleza kuwa msichana wako kuna mambo amefanya, I knew it, haungekubali.
Eh. Mimi singekubali kwa sababu sijaona vitu kama hii.
Na wakati unaona, angalia,
Oh, Jesus. Jesus.
unaona,
Oh my God.
angalia,
Kai, Lisa.
angalia, unaona,
Lisa anaweza Guy. Lisa anafanya vitu kama hizi.
unaona.
Guy, Jesus, Jesus.
Sawa, kwa utaratibu.
Oh my God.
Yes, yes, yes.
Hapana, huyu mtoto hapana, hapana. Huyu mtoto inafaa kuja anieleze kabisa hii ni nini alifanya.
Kwa utaratibu na mamlaka niliyopewa wewe Mwenyezi Mungu, ninaregesha utulivu kwa hii tumbo. Hii tumbo ibebe watoto, ibebe watoto. Hakuna kitu kitakachosimamisha shetani. Hauna nguvu tena, umeweza kushindwa. Mamlaka yako nimeyateka na kurudishia utulivu kuanzia saa hii na hata kuendelea. Huu mwili ninaupatia nguvu, ninauregesha mwili katika hali yake ya kawaida. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yes.
Eh? Lisa.
Tulia hivyo, tulia tu hivyo.
Lisa. Wewe.
Pole. Unafeel aje? It's okay. It's okay. Wacha kulia, wacha kulia. Itaisha. Itaisha. It's okay.
Lia tu iishe. Lia tu iishe. Lia tu iishe. It's okay.
Pole, pole. Lisa anaweza fanya hivyo. Pole, pole, pole. Pole.
Sawa, it's okay.
Pole, sikujua kama Lisa anaweza fanya hivi. Lisa mtoto wangu, mi sijaijua kama anaweza fanya vitu kama hii.
Haukujua, haukujua. Niruhusu nisungumzie hii kitu kama hii.
Mimi sijaijua.
Watu huwa wanasema hakuna uchawi, lakini nataka niambie watu kuwa uchawi upo, na uchawi hata wakati wa Yesu uchawi ulikuwa, wakati wa Musa uchawi ulikuwa, na vitu kama hizi huwa zinafanyika.
Eh. Eh. Mimi hata siamini Eh. Guy. Eh.
Kama mtu anaweza tumia mtu kitu kama hiki ndani ya tumbo na anaishi anatembea nayo,
Eh. Guy. Jesus.
Anaishi na anatembea nayo.
Jesus.
Je, unafikiri sasa binadamu ni kitu kipi hawezi fanya zaidi ya hii?
Enyewe hakuna kitu hawezi fanya.
Ni kipi hawezi fanya zaidi ya hii?
Hakuna kitu hawezi fanya.
Kama binadamu anaweza fanya jambo kama hili, wewe unafikiri ni nini hawezi fanya?
Guy, mimi nimeshangaa daktari.
Unafikiri nini hawezi fanya?
Haki hakuna.
Na ndio sababu nimekuambia huyu mwisho anakugeuka.
Wewe hapana.
Huyu anakugeuka.
Mtoto wangu.
Unajua, fuga nyoka, mwisho ule nyoka anakukula.
Eh. Kai.
Huyu mwishowe atakugeuka.
Jesus, Jesus. What?
Unasikia aje? It's okay. Imeisha.
Pole, pole mwenzangu, pole mama mwenzangu, mimi sikuwa najua kama mtoto
Imeisha, imeisha. Imeisha.
Nauma.
wangu anaweza kuwa hivyo.
Pole, imeisha.
Pole. Mimi sikujua hivyo kama anaweza kufanya kitu kama hii.
Imeisha.
Ndio nimeamini kumbe kuna uchawi.
Ona, nataka uangalie kitu imetoka kwa tumbo yako.
Oi.
Umeona? Hii imetoka kwa tumbo yako. Ulikuwa unajua umebeba kitu kama hii?
Kai.
Wewe ulikuwa unaona uko sawa kabisa, si ndio?
Hapana.
Mungu amekuponya na utazaa, utazaa na uzae hadi we mwenyewe useme watoto wamenitosha.
Asante.
Mungu amekuondolea aibu. Na pia kuna wengi pale nje, kuna wengi pale nje wametafuta watoto hawajapata.
Asante.
Nataka tu nikuambie tu, ukinitafuta unipate, na kama umetafuta mtoto umekosa, chukua maji kwa glass, weka. Kuna mambo mawili matatu tutashauriana mahali uliko, na baada ya siku 7 kisasi chako kitakuwa kimeoshwa, utakuwa uko sawa, na wakati mtakapokutana na mzee wako, basi mambo yako utakuwa unapata mtoto. Kama kuna vitu kama hizi zilitumwa kwa tumbo yako, nikikutumia mkono wa baraka na nikuonyeshe fimbo ya Musa mahali uliko, all over the world, you are going to get a baby. You have been struggling, looking for a baby, struggling, maybe the confusion here and there about money, about the things, maybe you feel like you have been searching na zikakuwa ngumu, too hard to get it. Sometimes, look at this lady. This lady, she has been looking for a baby for 5 good years. Simply because the lady in question, who she called that is a co-wife, went to a witchcraft and do some confusion around, akamwekea hii vitu, and the end of the day tumezitoa. These are the things ambazo ilikuwa kwa huyu mwanamke ndani ya tumbo. Wacha zile zenye mnatumiwa, hii imetoka ndani ya tumbo, ndani ya tumbo. Mama ya Lizi yako hapa, ameshuhudia, sio kitu ataenda kuambiwa, ameshuhudia.
Nimeona. Nimeshuhudia, nimeona.
Haya, anayefanya haya ni msichana wako, umeshuhudia.
We? Mimi si kai.
Nilikwambia ule msichana sio vile ambavyo unavyomjua, ni very dangerous.
Eh. We, mimi nimeshangaa. Mimi nimeshangaa daktari.
Na nimekuambia huyu msichana anaenda kugeuka.
Eh.
Tuko hapa, utatafuta Brighton, utaniambia huyu kijana wangu, utamtafuta huyo msichana very soon atakugeuka.
Eh. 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 Eh.
Hii ndio kitu imetoka kwa huyu mama.
We?
Pole sana. Imeisha.
Mimi nimeshangaa jamani, Lisa.
Imeisha. Imeisha. It's okay.
Lisa amekuwa kitu mbaya hivyo.
Imeisha. Hii ndio kitu imetoka ndani yako, na kuanzia saa hii na kuendelea, siku zako za hedhi zitakuja kama kawaida.
We?
Utakuwa mwanamke kamili, kwa sababu siku zako za hedhi hazikuwa zinakuja.
Mm.
Anasikia ni kama siku zake zinataka kuja, lakini anaumwa na tumbo ya chini.
Eh. Mm.
Huyu ndiye alikuwa ananyonya hizo siku, alikuwa na feed na hiyo damu yake.
Guy. Oh my God.
So saa ile ana feel kuwa hizi siku zinafaa kutoka, hii ndiyo inanyonya.
Huyu. Eh.
So hiyo tumbo kutoka huku chini mahali ulikuwa unaumwa hautaisikia tena. Na najua kuna wanawake pale nje siku zao za hedhi zikikaribia wanaumwa na tumbo sana, na wengi wanasema it's normal. It's not normal. Nitafute nikuelezee ni kitu gani ambayo unastahili kufanya unapoumwa na hiyo tumbo ya chini, ni nini unastahili kufanya usaidike. So wherever you are, don't feel like mambo imefika mwisho. No. Mambo yakifika mwisho, Mungu yuko. Mungu hajafika mwisho. Hapo ndio Mungu anaanzia. Look at this lady, very confused, but wacha nikwambie imefika mwisho. Imefika mwisho. Imefika mwisho.
Naweza kubeba mimba tena?
Si ati unaenda kubeba mimba tena. Nimekuambia kitu ya kwanza, siku zako za hedhi utaanza kusiona kama kawaida. Kutoka hapo unajua ukiona siku zako za hedhi inamaanisha nini? Kwa sababu miaka 5 hujaona siku zako. Ni uongo. Haukuwa unaona siku zako.
Ni ukweli.
Sasa siku zako za hedhi utaanza kuona kama kawaida. Ile tumbo ndogo ulikuwa unasikia inakuuma, hakuna siku utasikia hiyo tumbo tena.
Asante.
Imeisha.
Asante.
Imeisha.
Asante.
Na hii yote ni kwa sababu ya pesa, mali ya mtu inafikia mtu anawekwa mali kama hii.
Mungu asamehe Lisa jamani.
I surround you.
Mungu amsamehe sana.
Surround you.
Mimi sikujua kama anaweza fanya kitu kama hii.
With the very powerful, the hand of God. Imeisha. Things are good now. You are going to get a baby.
Thank you.
Usimsahau Mwenyezi Mungu wako, kwa sababu mahali Mungu amekutoa ni mbali.
Mimi sikujua kama anaweza fanya
Asante.
Nataka ukae pale tuongee mambo mawili.
kitu kama hii.
Keti pale hivi. Sijali, mambo itakuwa sawa. Keti hapa hivi.
Daktari. He, nimeshangaa.
Nilipokuwa nakwambia msichana wako si mtu mzuri, haukuamini.
Sikuamini by the way.
Yale mambo yamefanywa na msichana wako.
Leo. Guy.
Na msichana wako kuna mengi amefanya. Juzi tumetoa vitu kwa nyumba ya huyu, mahali ambapo huyu amejengewa. Tulitoa vitu hapo hivi. Leo hii yule shetani ametoka kwa tumbo ya huyu.
Jesus.
Na kuna mengi, na kuna mengi, na kuna mengi. Na nimekuelezea binti unayedhamini sana ni nyoka atakukula.
Wa? Daktari.
Sisemi kuwa mkosane, lakini nataka nikueleze kuwa huyu unayetetea ni nyoka ambaye atakukula.
Saa hii siwezi mtetea tena.
Hiyo ndio kitu nataka kukuambia.
Na kwa sababu yale nimeona.
Kwa sababu Lengo lake ni kuteka mawazo ya yule mzee, ateke pesa za yule mzee.
siwezi mtetea tena.
The end of the day atafika mahali atakwambia sasa toka kwa nyumba yangu.
Lisa. Hapana, mimi simtetei tena. Kama ni hivyo basi mimi atafute kwenye atenda ama nimwachie hiyo nyumba yake, lakini sijui nitasaidiwa na nani.
Ngoja nikuulize. Wakati hiyo kitu imetoka unajihisi aje? Wacha uoga, isha, hiyo mambo imetoka. Hebu nieleze unajihisi aje?
Nasikia niko sawa.
Mwili ukoje?
Najisikia niko sawa. Lakini umwambie mtoto wako nimesaidiwa na daktari.
Mimi sikuwa najua hivyo. Sikuwa najua kama Lisa anaweza fanya vitu kama hizi. Sikuwa najua, lakini sasa juu nimeona.
Nimemsamehe kwa yote yenye amenitendea.
Mforgive tu, msamehe tu kwa sababu mi sikuwa najua, lakini sasa wewe mforgive, msamehe tu. Msamehe tu, lakini sasa mimi sitakubali kumwacha tena kingine afikirie tena kitu kama hiyo.
Inaniuma.
Pole.
Kando na kunichukulia mzee.
Pole.
Ameniweka hadi na changu.
Pole.
Naweza wacha muongee kama
Daktari, mama mwenzako tuone kama
Daktari, sina nguvu ya kuongea.
Naweza waruhusu muongee.
Mniruhusu tu niende.
Wacha tuongee.
Mniruhusu niende. Sina nguvu ya kuongea. Siwezi amini. Siwezi amini hayo.
Mama mwenzangu, wacha tuseme tu kitu yenye iko, si ndio? Kwa sababu sasa unaona sasa ni mambo imefanyika na imeshafanyika, si ndio? Wacha tufanye hivi, jua ni mama mwenzangu, si ndio? Umsamee. Na hiyo uchungu yenye iko ndani umforgive tu, ukisha mforgive itaenda hivyo ikiisha.
Kumsamehe nimemsamehe.
Pole.
Ila kusahau itanichukua muda.
Pole, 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 pole. Isichukue muda mrefu kwa sababu ni mtoto.
Sawa,
Ni mtoto akata najua hadi uchawi.
Amekosea, amekosea.
Amenichai mpaka ananifunga mimi kizazi.
Amekosea, lakini msamee, msamee tu. Sawa.
Hujui vile nimepitishwa maisha magumu na huyo mzee.
Pole, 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 mforgive tu, msamee tu na yani mwachilie kwa roho yako.
Nimekuambia kumsamehe nitamsamehe. Ila kusahau itanigharimu.
Itabidi tu umesahau, itabidi tu umekubali tu venye ilikuwa, lakini sasa ishazoleka, haiwezi, ikishazoleka haiwezi chotwa tena.
Itanigharimu.
Maji ikimwagika haiwezi zoleka tena. Msamee tu, naomba msamee, umforgive na usahau.
Mimi nimemsamehe.
Msamee na usahau hiyo jambo.
Juu namjua Mungu. Na Mungu aliyenisaidia bado nitazidi kumwabudu.
Sio unapenda Mungu. Ndio, kama unapenda Mungu basi we mtoe ndani ya roho yako. Tafadhali naomba.
Na niende hadi kwa uchawi.
Naomba na nanyenyekea.
Sikula ananifunga mara ni damu ikikauka.
Pole.
Mara nikufe.
pole, pole mama mwenzangu, pole, pole.
Huku ananisukumia vitu kama hizi. Hiyo yote ni kwa sababu ya pesa ya mzee wangu yenye tumetafuta na mzee wangu.
Pole basi. Pole. Pole Rosie, pole. Pole, we ni mama mwenzangu, pole. Nakuomba, pole, pole. Pole. Forgive mwanangu na umfute tu, ufute tu ndani ya roho yako. Sawa?
Kwa heshima yako.
Kwa heshima yangu kama mama mwenzako.
Kwa heshima yako.
Mi naomba. Mi naomba. Sawa?
Nimewasamea wote.
Nashukuru.
Nikukumbuka hata ulinifukuza.
Asante. Pole. Ni kwa ajili ya hasira.
Ulinifukuza hadi wewe ukaniita majina yote vile mimi ni sura mbaya.
Ni juu ya hasira. Ni juu ya hasira tu.
Ai.
Ni hasira ilifanya hivyo. Sawa. Sawa. Ni hasira tu. Sawa. Memforgive.
Nimewasamehe.
Asante. Asante. Asante Mungu kama umenisamee Rosie. Mi nashukuru. Asante. Asante na utapata watoto wengi. Sawa?
Asante.
Pole sana. Pole.